Mambo vipi washikaji zangu? So leo natengeneza video nyingine ambayo inawezekana labda wewe ni kijana una struggle jinsi gani ya kupangilia kipato chako, labda umekuwa ukipata mshahara au ukiingiza kiasi fulani cha pesa mpaka mwezi unaofuata unakuwa umefanya matumizi fulani ambayo hujui pesa imeishaje. So katika video hii nitaenda kuonyesha jinsi ya kupangilia daily expenses zako, nitaenda kuonyesha ukasave vipi na ukainvest namna gani na kiasi gani cha kuinvest. Pia tutaenda kuongelea ni platform gani bora ambazo zitafaa kwa ajili ya investment ambayo tunaenda kuzungumzia. So nitakuonyesha kama kuna flowchart ya jinsi ya kupangilia mapato, matumizi na kiasi gani cha kusave. Let's go. Sasa ya tukakupa blueprint ambayo nitatumia njia ya flowchart tuone ni jinsi gani tunaenda kufikia hiyo. Sasa kwanza huwa tunakuwa na type of capital. Type of capital. Type of capital kwa kawaida zitakuwa mbili, ambapo ya kwanza hapa tutasema ni human capital, hii nguvu kazi, tuseme kama nguvu kazi, human capital. Na ya pili hapa inakuwa ni asset capital. Sasa tofauti ya hizi mbili ni kitu gani? Kwamba hapa you work for money, wewe ndo unafanya kazi ili upate pesa, you work for money. Kwa hiyo obviously itakuwa ni job au kazi. Kwenye job au kazi unafanya kazi ndio unalipwa, lakini hapa your money work for you, for you. Sawa? Your money work for you. Pesa zako ndo zinakufanyia kazi kwenye assets. Kwenye assets unakuwa umeinvest. Sasa kwenye assets, ili pesa zako zikufanyie kazi, unaweza ukawa una assets ambazo zinakupatia dividend kila baada ya muda fulani, au kuna kitu kingine tunaita capital gain. Kwenye dividends tutakuja kuona labda kwenye soko la hisa, au capital gains ni kama umenunua kitu kikaongezeka thamani, then baadaye ukaja ukakiuza kwa profit. Sasa hivi vitu vyote hivi vyote viwili vinakupatia kitu tunasema ni cash flow, inakuletea mtiririko fulani wa mapato. Sasa kwenye mtiririko huu wa mapato, au inakupatia fedha aidha kwa kufanya kazi au assets zako zinakupatia fedha. Sasa kwenye cash flow ambayo mtu unakuwa umeipata aidha kwa kufanya kazi au kwa kutumia assets zako ulizokuwepo nazo, tunakuja inatupatia, tunafikiria how to use it. How to use it, jinsi ya kutumia cash ambayo tayari umeipata. Sasa kuna namna tatu za jinsi ya kutumia cash yako ambayo tayari unakuwa umeimake. Kwanza kuna daily expenses. Hizi daily expenses ni matumizi ya kila siku, ambayo hapa tunasema mtaalamu anashauri utumie 50%. So kama una Let's say unaingiza milioni 1 kwa mwezi, 500,000 unai assign kwa ajili ya daily expenses. Hii itapay vitu kama rent, itapay vitu kama food, ita cover vitu kama travel expenses, ita cover vitu vyako kama internet cost, bando, unalipia wifi na nini hapa kwenye daily expenses. Kwa hiyo hiyo 50% itakuja kwenye kipengele hicho. Alafu kuna kitu kingine hapa tunatakiwa pia uweze kusave. Hapo utasave kwa ajili ya emergency, lazima uwe na saving eh. Hiyo saving labda utaweka bank au katika njia nyingine yoyote ambayo wewe unaona ni convenient. Kwa hiyo hapa tunashauri uweke 20%. 20%, natumia mfano kama una income ya milioni 1 kwa mwezi, 200,000 unatakiwa uassign kwa ajili ya save, kwa ajili ya emergency. You never know, kitu chochote kinaweza kutokea, unahitaji funds kwa ajili ya kucover. Then kipengele kinachofuata hapa unatakiwa kuinvest, unatakiwa kuinvest, na hapa kwenye investment huwa ni 30% ya income yako. Kwa kama ni milioni 1, 300,000 unatakiwa uiassign kwa ajili ya kufanya invest. So hizo investment utazifanyia kwenye vitu vya aina gani? Sasa katika kipengele cha kuinvest, ukifika katika kipengele cha kuinvest ambacho unafikiria uinvest vipi, investment huwa ina option mbili. Fikiria kuinvest au kuwekeza, huwa kuna option mbili. Kwanza inaweza ikawa ukafanya active investment au ikawa ni passive. Tutakuja kuona inakuwa passive investment. Sasa kwenye active investment kuna vitu ambavyo natakiwa tuvicover hapo. Sasa hapa kwenye active investment hapa kuna option kama stocks. Kwa hapa Tanzania, kwa mtu ambaye yuko hapa Tanzania, stocks, soko la stocks tuna ni DSE. Unaenda pale DSE, unafungua account, una invest pesa zako kwenye soko la hisa. Stocks ni soko la hisa. Utaamua labda ununue hisa za mitandao, labda Vodacom, labda makampuni kama TBL, au ukainvest kwenye makampuni labda kampuni ya sigara. Kuna hisa kule ambayo nishazungumzia kwenye previous videos, utaona kuna option labda kampuni ya tumbaku kuna hisa au hisa za CRDB, NMB, ukanunua vipande vya hisa ambavyo obvious vitakuja vitaongezeka thamani, mwisho wa mwaka utapata faida. Au ukaenda kwenye real estate ukainvest, ukawa na ukajenga nyumba ikatumika kwa ajili ya matumizi ya biashara, ukakodisha, au ukainvest kwenye business, kwenye biashara, ukaenda kwenye biashara, au wengine wanaenda kununua gold, wengine wanaweza wakanunua hata cryptocurrency. Kuhusu cryptocurrency unaona kabisa Bongozozo huwa anazungumzia sana, of course ni moja kati ya active investment nzuri. Lakini katika kipengele kingine tuna option nyingine ya passive. Hii passive unaweza tukaweka pesa zako hiyo hiyo, kumbuka ile asilimia 30, ukachukua kiasi fulani ukakiweka kwenye index funds. Index funds kwa hapa Tanzania, index funds tunazungumzia vitu kama UTT, ukachukua kiasi chako cha fedha ukakitunza kwenye UTT, na sasa hivi UTT inatoa up to 15% profit mwisho wa mwaka. So imagine Una invest labda na kule kuna option, kuna kwenye UTT kuna option labda single sum na monthly investment. Unaweza ukapata pesa yako ukaiweka kwa pamoja, au ukawa unaweka kidogo kidogo ukajiwekea kila mwezi unaweka kiasi fulani, labda 300,000, 400,000 kulingana na kipato chako. So kupunguza options zisiwe nyingi sana zikakuvuruga katika investment, katika active na passive. Ikija kwenye swala la active, kama ni kijana ndo unaanza maisha, unafikiria sehemu ambayo ni safe, unaweza ukainvest pesa zako. Mimi kama kutoa ushauri, nikakushauri consider stocks. Stocks, nunua hisa za CRDB, NMB au na makampuni mengine. Ni sehemu ambayo ni safe zaidi, pesa zako zitakuwa safe ukizitunza. Ukiweza kununua gold ni sawa, lakini pesa za gold inabidi uwe na mtaji mkubwa. Ukiweza kununua crypto ambayo na shauri ni mtu afocus kwenye Bitcoin. Nishaonyesha jinsi ya kununua Bitcoin kwenye previous video. Kwa hizo investment, focus on stocks au Bitcoin. Biashara kuna riski zake, ukiwezana nazo it's okay, unaweza kufocus. Lakini kwenye passive investment mimi nashauri mtu akazingatia zaidi index funds, na ambao tunayo hapa Tanzania ni hii UTT, inakupa kuanzia 12 hadi 15% ya profit ya pesa zako ambazo umeweka, na ni very safe. Kwa hiyo hizi hapa ni vitu vya kufocus zaidi. Pia kabla tujamaliza, tunajaribu kukuza channel yetu, usisahau ku like na kusubscribe. Asanteni.